Shalom shujaa Bwana. Hakika hii ni siku nyingine nzuri kabisa ambayo Mungu ametupatia. Mungu ninayemtumikia ni Mungu anayekuwazia wewe mawazo mema. Yeye ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Ana mpango wa kukustawisha, mpango wa kukuongeza, mpango wa kuhakikisha unafanikiwa katika kila unalolifanya. Lakini ili yeye aweze kutekeleza mpango wake mzuri juu ya maisha yako, wewe unao wajibu. Na ndiyo maana ni heshima kubwa sana kwangu mimi kuweza kukushirikisha neno la Mungu siku ya leo. Maandiko matakatifu yanasema katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maandiko yanaweka bayana, yanaweka wazi ya kwamba kumbe Mungu ana mpango juu ya maisha yako. Na mpango huu sio mpango wa kawaida tu. Neno linaeleza amekuandalia mambo ambayo hata macho hayajaona, yamkini masikio hayajasikia, mambo mazuri, mambo yanayohusu ongezeko la kazi yako, mambo yanayohusu amani nyumbani kwako, mambo yanayohusu kuwa na afya njema, kuwa na kipato kizuri. Lakini ili aweze kutekeleza mpango huo, neno lake limetueleza ya kwamba yeye anatufunulia mpango wake kupitia Roho wake. Ndiyo maana ni muhimu sana kama mtu wa Mungu kumjua Roho wa Mungu. Sasa swali linakuja, unawezaje kumjua Roho wa Mungu zaidi? Moja, ni lazima usome neno la Mungu. Unaposoma neno la Mungu unamjua Roho wa Mungu. Lakini pili, ni kama unampa lugha au msamiati ya kuweza kuongea na wewe. Pili, baada ya kumjua Roho wa Mungu ni lazima uwe na muda wa maombi, hususan maombi ya kunena kwa lugha. Maombi ya kunena kwa lugha ni pale unapomshirikisha Roho wa Bwana akusaidie katika namna ya kuomba kadri anavyotaka yeye. Kwa hiyo mambo haya mawili ni ya muhimu sana kwako. Moja, ni lazima usome neno la Mungu. Pili, ni lazima unene kwa lugha. Kwa kufanya hivyo unamshirikisha Roho wa Bwana katika maisha yako. Na maadamu umemshirikisha yeye katika maisha yako, basi ule mpango mzuri ambao Mungu ameandaa kwa ajili yako unaweza kutekelezeka. Swali linakuja, je, utamshirikisha Roho wa Bwana? Utachukua muda wa ziada kwa ajili ya maombi na kusoma neno? Fanya uamuzi huo leo na ushangae namna Bwana anavyokupigania. Kumbuka, yeye anakuwazia wewe mawazo mazuri na yeye anasubiria wewe uchukue hatua yako ili akamilishe mpango wake mzuri juu ya maisha yako. Barikiwa.